Maandalizi yako ya kustaafu natakiwa uanze leo. Ujasiriamali tunachomaanisha uanze kuwaza miaka 5 ijayo mimi nakwenda kustaafu. Nikistaafu nafanya nini? Ndio maana standing order inasema miaka 5 kabla ya kustaafu mtumishi anaruhusiwa kuhamia sehemu yoyote ambayo anapenda ili akajiandae kwa ajili ya kustaafu. Na sisi kama vyama huwa tunasisitiza kwamba jamani, angalia unakaribia kustaafu ili ufanye maandalizi. Tunasisitiza sana kule unakwenda kustaafia wewe umejiandaa. Bahati mbaya sasa nimekwenda wilaya moja Uyui, Tabora, nikakutana na mwalimu mstaafu bwana. Mwalimu wetu amepokea mamilioni. Kufika pale akakuta kuna nafasi za wenyekiti wa kijiji zinatangazwa. Akakimbilia fomu. Mwalimu akafanikiwa. Akawa mwenyekiti wa kijiji sasa. Sasa kilichotokea, Bwana Mabula anauguza mgonjwa. Hana hela, anachukua jembe la ng'ombe anampelekea. Mzee natunza jembe, tarudisha kwa riba. Kwa nikakuta pale nyumbani kaka kama store. Kwa maana amejaza vitu vingi. Hii mali ya fulani, mali ya fulani. Fedha hiyo itakaa? Haitakaa, na iliisha. Alinunua Noah, ikageuka kuwa ambulance ya kijiji. Kwamba kila mmoja anayeugua sasa unampelekea mwalimu. Mwenyekiti wangu wa kijiji, unajua mtoto anaumwa, pakia, wanaenda. Ni kama mzaha, lakini miaka 2 baadaye alikuwa ameisha kabisa. Kwa nini hakujiandaa? Lazima uangalie miaka 20 umeishi hapa Arusha jiji. Unastaafu, bora ndugu zetu Wachaga angalau wanarudi kila mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Angalau wanakwenda nyumbani kwao. Ina umuhimu sana. Sasa mimi kwetu Mbeya na miaka 10 sijaenda. Miaka 20 na staafu sasa narudi pale. Kila mmoja mgeni. Unajua inaleta frustration, eh? Yaani kila unayekutana naye mgeni, hao wananicheka au wananishangaa. Si ndio? Kumbe sikujiandaa. Kwa hiyo wewe ndio ambaye inatakiwa ujiandae. Ujasiriamali tunaokufundisha leo, yani upange maisha yako mwenyewe. Hakuna mtu atakayepanga maisha yako kwa ajili ya maisha yako. Hayupo.